Ni wengine wote ni wanyama, nyinyi tu ndo binadamu.
Yeah.
Kwao nyinyi
Mm.
Yeah.
mnabidi msaidiane because you have to guard each other.
Makes sense.
I like that.
Yeah.
If it's not Sizo who is helping me, nani atanisaidia tembo? You see?
Wow.
I like that.
Oh, yeah.
Labda Harmonize.
Kitu kimoja ambacho nilikinotice na hiki kiko nje kabisa ya tourism.
Mm.
Nilinotice umoja wa wale tour guides. Kwenye walkie-talkie zao wanaambiana wapi unaweza kuona simba, wapi unaweza kuona nyoka, sijui hapa sijui, na wana lugha zao.
Na wana lugha zao.
Sharubu, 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 sharubu sijui nini. Yaani kuna namna wanavyozungumza.
Ehe. Ndio.
Ni nadra sana kupatikana kwenye industries zingine, ule umoja wa wale watu ambao wanatafuta michuzi kwenye industry pamoja.
Umoja wao ni hata kama ukipata shida yoyote porini, huyo guide umjui, hujawahi kuonana naye, amekuja tu amekukuta labda umepata punch, atakusaidia.
Yes. Atakusaidia.
Na sio tu maguide peke yao, mpaka ma rangers wote wanakuwa na ushirikiano kwamba nenda pale labda airstrip, mwambie ranger mimi nimepata shida sehemu fulani, watakuja watakusaidia.
Watakusaidia. Hiyo inatoka wapi? Ni kwamba inafundishwa kwenye vyuo vya tourism ama kwa nini inakosekana kwenye industry zingine lakini kwenye tourism iko na nguvu kiasi hicho?
Nadhani ni culture pia.
Mm.
Yaani ni culture ambayo imejengeka, ukiingia kwenye industry unaikuta, kwa hiyo na wewe unakuwa part ya hiyo culture. Huwezi ukaingia afu ukaanza kuleta uchoyo wako, watu hawatakuelewa. Na pia kwa
Culture.
Yeah, ni culture.
mazingira yalivyo, mazingira yani ni mbali na vitu na mbali na watu, uko porini. Kwa hiyo ni you got each other.
Mm.
Yani wengine wote ni wanyama, nyinyi tu ndo binadamu.
Yeah.
Kwa hiyo nyinyi mnabidi msaidiane because you have to guard each other.
Yeah. Makes sense.
I like that.
Yeah.
If it's not Sizo who is helping me, nani atanisaidia tembo? You see?
Wow.
I like that.
Oh, yeah.
Labda Harmonize.
Swali, kazi, jibu.